Mtuhumiwa wa mauaji yaliyotokea katika mtaa wa Pangani, Ilala Sharif Shamba jijini Dar es Salaam, Hemedi Hamis anatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote kwa kosa la mauaji. Kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema upelelezi wa tukio hilo la mauaji la Bwana Hemedi Hamisi anayedaiwa kumuua rafiki yake Farahani Maluli mwezi wa 7 mwaka jana na kumfukia katika uzio wa nyumba aliyokuwa anaishi mtuhumiwa unaendelea.
Na yule mtu, kesi inaendelea vizuri, uchunguzi unaendelea. Ni kesi ya mauaji ile. Ni cold murder. Unajua cold murder? Ni mauaji ambayo ni yale ya ukatili wa hali ya juu. Kwa hiyo ni kwamba process ile ule uchunguzi unafanyika, hatua za kisheria zitachukuliwa kama kawaida. Atashtakiwa tu kwa kosa ambalo amelifanya la mauaji. Ndio matarajio yetu.
Bwana Hemedi Hamisi anadaiwa kumuua rafiki yake Farahani Maluli, mkazi wa Mbezi Malamba Matatu, baada ya kudai fedha zake kutoka kwa Bwana Hemedi kwa kipindi kirefu ili amnunulie gari ambalo Bwana Hemedi hakutekeleza makubaliano hayo. Inadaiwa kuwa marehemu mara ya mwisho alipigiwa simu na Bwana Hemedi ambaye alimweleza aende nyumbani kwake Ilala Sharif Shamba kwa ajili ya makubaliano, ambapo baada ya hapo marehemu hakuonekana tena mpaka ilipogundulika kuwa aliuawa na mtuhumiwa na kufukiwa katika nyumba hiyo. Polisi wakiwa na mtuhumiwa walifanikiwa kufukua mabaki ya mwili na kuzua simanzi na vilio kwa ndugu pamoja na wananchi walioshuhudia tukio hilo.